Jameni, namshukuru Mungu kwa neema yake kuu na faraja yake inayoendelea katikati ya ugumu mwingi ambao tunaupitia. Leo naongelea kitu kwamba maisha ya watoto Mbarikiwa yazidi kuwa hatiani, yazidi kutia mashaka, yazidi kuwa na wasiwasi. Kwanza nikianzia na swala la ndugu yetu Alex Tewele ambaye kosa amelifanyia Songea, mkoa wa Songea, na mwanzoni ni kama alishtakiwa huko huko, alichukuliwa pale kwake pale kanisani huko huko Songea. Kesho yake amelala pale, kesho yake ambayo ndo jana imeonekana, jana ndo amesafirishwa kwenda Dar, na ikisemwa kwamba kesi kama hiyo ya makosa ya kimitandao wahusika wakuu au wanaohusika na kesi hizo wapo Dar. Ni kitu ambacho kimetutia mashaka kidogo kama ndugu zake, kama ndugu yetu, kama kaka yetu katika Kristo Yesu, basi mioyo inakuwa inaumia. Kunakuwa na wasiwasi nyingi za hapa na pale kwamba je, ni salama? Je, ni salama? Mbona wengine wanaofanya makosa kama hayo tukifuatilia hayo hivyo? Na mbona sasa kama ni kosa, mbona wanasema wengi kwamba swala la ushoga, mbona wanazungumza wengi? Mbona walalamika wengi? Mbona tu kwenye hiyo clip aliyotoa comment zilizokuwepo pale chini zilikuwa za watu wengi ambao wanaonyesha kama kile kitu hawakipendi? Mbona wanaozungumza ni wengi? Mbona kama ni wanasiasa wanaongea zaidi na wanatumia maneno magumu zaidi ya hayo aliyotumia? Mbona yeye kidogo ametumia lugha ya staa, ametumia busara nyingi? Mbona? Na kama ni yeye ni mtu wa Mungu, anakuwa anaongea akiwa anatafuta kuleta suluhisho kwa watu, kwa sababu anaona ni kama serikali inapinga ama haipingi. Yani ni kama kuna wakati unaona huku wamepinga, ni kama kunasikia kimya, ila ni kama kwa tamaduni za Kiafrika, kabla ya tujaenda huko, kwa tamaduni za Kiafrika ni upumbavu, ni ujinga, ni ujinga uliopitiliza. Ukiangalia kwenye Biblia, Sodoma na Gomora na maangamivu mengi ambayo Mungu aliruhusu ni kwa sababu tu pale ambapo aliruhusu mtu na mtu kutembea kinyume na maumbile. Sasa yeye kama mtu wa Mungu anaongea akiwa na roho njema, akiwa na nia njema ya kutaka kuwasaidia, akiwa na ushahidi wa watu ambao walikuwa na namna hizo, Mungu akawasaidia, akiwa na watu, kwa sababu mtu anaposemea anajichua, anajizini, anashiriki punyeto, huyo anakoelekea ni huko. Kwa sababu mimi nimepona kujichua ama kujizini ama punyeto, lakini ni mara tatu au mara nne au kwa uhakika zaidi mara mbili nimelala na wanawake wakiwa wanajizini, na unaona kabisa huyu anavyojizini na kusogelea sogelea mwilini, anatafuta mshiriki kile kitendo, manake mwanzo sasa usagaji. Kwa hiyo kusema hivyo, akifafanua hivyo, anakuwa na uhakika akisema kwamba kwa nini mashoga ni kama, anakuwa anaongea hivyo akiwa anajua wapo akina Sifa ambao walikuwa na namna kabisa, baada ya kujizini sana, akili kawa inawaambia ni kama bado hawatosheki na kutamani. Muda mwingine hisia ya kuamka, sio tu kwa mwanaume, hisia ya kuamka baada ya kumwona mtu mwenzie, mtu wa jinsia yake. Huo ni mimi najisemea, mimi hapa, mimi Sifa. Ilikuwa muda mwingine ukimwona mtu ni mwenzako, ni mwenzako, na mnakuwa si hamuogopani, mpo sehemu, mpo ni jinsia moja, mnakuwa muogopani, jua si mwanamke mwenzangu, kumbe ni mwanamke mwenzako pasipo kujua yeye tayari sana ameshamuingizia namna za uovu, namna za usagaji ama za ushoga. Kwa hiyo akiongea hivyo kama mtu wa Mungu kama Alex Tewele akiongea hivyo, anakuwa anaongea akiwa na uhakika kwamba Mungu anaweza kuondoa hata wale ambao wanasema mimi nijikuta tu from nowhere nikajikuta mimi napenda tu wanawake wenzangu, naanza kuwatongoza tongoza, najikuta naanza kuvaa tu kibaba baba kikaka kaka, basi nikajikuta nimeanza usagaji ama nimeanza ushoga bila kujiona. Kwa hiyo yeye akiongea anaongea akiwa na mifano ya watu waliosaidika, yeye kama mtu wa Mungu. Na wanasiasa muda mwingine anakuwa anaongea kama kuamsha vurugu tu, kwa sababu yeye mwenyewe kuta tamaa imemshinda, imemshikilia. Kama ni mwanamke, kama ni mke wake atosheki naye. Na wengine tutajuaje kama wanashiriki upumbavu huo? Kwa sababu mtu mpaka unatetea hicho kitu, mpaka unakitetea bila shaka, yani bila kupepesa pepesa macho, lazima tujiulize kwamba ni nini kipo nyuma, kuna ni nini, ni nini, yani nini. Kuna ninukuu kauli ya mtu wa Mungu Herbert Mlelwa alivyosema kwamba mtu mwingine anasema sema Viongozi wa dini wasimame wapinge sasa huo ushoga. Kama viongozi wa dini wapinge ushoga, wakipinga ushoga ndo wanachukuliwa hatua kama hizo. Basi tutachukuliwa hatua nyingi, tutakamatwa wengi, tutafungwa wengi, tutateswa wengi. Ndio maana nimesema hivi, watoto wa Mbarikiwa wako hatiani. Watoto wa Mbarikiwa kwa sababu pia ya hivi alivyosema mbwa mfu, ambaye tukifananisha na maneno yake, mimi mdogo wangu najua ameuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kama baba alivyofafanua kwenye klipu, akiwa na ushahidi, akiwa na namna nyingi ambazo amezungumza, najua hivyo. Na napoona huyu kama huyu mbwa mfu anasema mtoto ajali, kwanza ajali yenyewe ilivyo ilitengenezwa, na ni baada ya ajali anakuja kuambiwa ni mkaidi. Kwa hiyo anakuja kujiuliza kwamba aha, kwa hiyo kwa ile ajali alikuwa anaonywa, alikuwa anauawa. Na baada ya hapo ukifananisha mengi basi unashtuka. Wasiwasi ni akili, na sisi ni watu. Yanayofanyika sio kwamba tunakuwa hatujiulizi. Hapana, na sisi panakuwa panauma. Basi nikimwona kama huyo mbwa mfu anasema hivi wokovu hakuuawa, na wakati yeye mwenyewe wa kutoa klipu akiwa anamuongelea mtu wa kabila lake ambaye ameuawa huko waliko huko Marekani, nikiona hivyo asema ni Mungu. Wewe mbona ukunyamaza? Mbona wewe ukusema ni Mungu amemuua? Mbona wewe utokee ukiwa unasema? Na inawezekana wewe hauna ushahidi, hauna vithibitisho, ukiojiwa ukibanwa sawa sawa huwezi kuthibitisha kabisa kabisa, au kama utathibitisha ni sawa, lakini siamini kama ulikuwa una uhakika kabisa kwamba huyo mtu ameuawa. Lakini baba alivyosema kwamba mwanangu ameuawa, ni mtu amekiri kwa kinywa chake mwenyewe kwamba sisi tulifanya hivyo. Anasema hivi, aliuliza, unajua mtoto wake amekufa? Asema ndio najua, tulijua ndio njia rahisi ya kumtuliza. Aha, kumbe aliuawa mtoto ili atulizwe Mbarikiwa. Unajua kesi, unajua na kesi mahakamani, najua. Na hiyo ndio njia ya kumtuliza. Ni mkaidi sana. Aha, kwa hiyo kumbe anaendelea haya yote na yote na yote. Sasa unavyokuta hayo baba ameongea akiwa hana mashaka, yuko tayari kwa lolote kwamba ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyemua mwanae ambaye ni Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile, mtoto wa pekee, mtoto ambaye hakuwa na hatia. Alafu namsikia mbwa mwingine akiwa Amerika, si Amerika, si vyovyote vile, akiwa huko US, alafu anasema kwamba Wokovu hakuuawa, ni Mungu aliruhusu afe. Yuko Marekani, hayupo huku. Anasema hakuuawa. Alafu anasema mtu wa karibu sana Wokovu alivyokufa, mtu ambaye yupo karibu sana na Mbarikiwa, nilimpigia nikamuuliza kulikoni, akasema Wokovu amekufa kwa sababu ini nilicheza alipopata ajali. Hizo taarifa mimi sizijui. Na zaidi zaidi zinakuwa zinatatanisha tatanisha, kwa sababu unapokuta hata kile kitendo cha kwamba damu zimeisha mwilini, damu zinaweza zikaisha mwilini kweli, mtu akaingia bleed, akaingia period, anabidi kabisa, yani samani kwa ndio anabidi kabisa pedi inajaa kwa namna ya ajabu kwa muda mchache. Hizo damu zinatoka wapi? Kwa hiyo hayo yananipa mashaka. Yananipa mashaka juu ya huyo mbwa mfu ambaye hizo taarifa za wokovu amezikuta wapi? Basi mtaje huyo mtu ambaye alikwambia kwamba wokovu hakufa, akuuawa na mtu alikufa kwa mipango ya Mungu. Mtaje huyo mtu ambaye anasema kwamba wokovu ili nicheze kweli kwenye ajali. We, ili nicheze mtu abaki salama. Yaani hiyo ni swali ambalo hata mtu ambaye hauna lolote lazima ujiulize kwamba taarifa ziko wazi. Mkurugenzi mwenyewe amekiri kwamba ni kweli nimeshiriki, nimefanya hivyo kwa sababu nijua ndio njia ya kumtuliza. Alafu mtu mwingine akiwa huko yuko mbali hajawahi kufika Tanzania anasema hili nilicheza. Unatetea nini? Mtu mwenyewe amekiri kwa maneno ya kinywa cha mchungaji Mbarikiwa akiwa anasikia, anamsikia kabisa, anakiri. Huyu mwingine anakuja kutetea. Lazima tujiulize. Ndio maana nimesema hivi, hata anavyosema kwamba mtu mmoja au mmojawapo aliye karibu na Mbarikiwa atapata madhara, na tukaona mmoja amekamatwa, siku hiyo amekamatwa, atakufa na hatujui nini kinaendelea kule, atakufa, atakufa. Tunajua jambo moja, tukikuja duniani tukemee uovu. Nikisoma kwenye Timotheo wa pili 4 na mstari wa 2 nasema hivi: lihubirini neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na onya kwa uvumilivu na mafundisho. Karipia, onya. Tunajua hapa pa kukaripia na kuonya sio wote watatupenda.
Huwezi kumwona mtu kamkaribia kwa sababu ya upumbavu wake akapenda. Huwezi kumkuta mtu ni malaya ameshikana na mtu wake ambaye anajua yeye anapata starehe kwa namna hiyo, kwa kumuumiza mke wa mtu kwa kutembea na mume wake. Unamwambia unafanya umalaya cha upumbavu akakupenda. Lazima tutafuta namna nyingi za kukuumiza, lakini tuko radhi, tuko tayari. Tukiangalia wenzetu walivyoishi, wakina waliotangulia kwenye imani, kwenye wokovu, waanzilishi tu wa njia hii, walivyoishi, walivyofanyiwa. Tunasema tutaponaje sisi? Wamefanyiwa hivyo, amefanyiwa hivyo mti mbichi, umefanyiwa hivyo mti mbichi. Je, sisi miti mikavu, si ndo kabisa? Kwenye Mithali 28 na mstari wa 4 anasema hivi: wao waiachao sheria uwasifu waovu, bali waishikao hushindana nao. Bali waishikao waiachao njia uwasifu waovu, waiachao njia wapamba pamba wauaji, na kuambia hawajaua ila ilikuwa mipango ya Mungu, ili hali njia ziko wazi, ili hali walioua wameshasema kabisa kwamba tulifanya hivyo tukijua ndo njia ya kumtuliza. Waiachao njia uwasifu waovu, waiachao njia utafuta namna za kuwapamba waovu, ila waishikao sheria ushindana nao, uambie hapana, hata mkitufunga ila mdogo wetu ameuawa. Uambie hapana, hata mkimkamata baba yetu ila mdogo wetu ameuawa. Uambie hapana, hata mkimkamata Alex Tewele kwa sababu ni mtoto Mbarikiwa, ili mpunguze baba yake makali, na salamu zikiwa zinatumwa kwa chini chini kwamba mwambie baba yako, mwambie baba yako Mbarikiwa, mwambie hivi na hivi. Sawa, tunapokea hivyo, ila tunajua kwamba wao waishikao sheria hushindana nao, hushindana na waovu. Mtu mwovu haijalishi ana cheo, haijalishi ni mwenye mamlaka, ila mwovu ni mwovu. Mtu mwovu ni mtu mwovu. Wao waishikao njia hushindana nao, hata kama ni mtu, kwa sababu mimi nachokijua mtu ni mtu. Unakula ninakula, unaenda chooni ninaenda chooni. Kuna mwingine anaweza kusema hivi kweli kama huyu kwa ukatili wake na moyo wake labda atakuwa halagi chakula, labda sio mwanadamu. Hapana, tulitoka kwa Mungu, tutarudi kwa Mungu. Tukiishi tutaishi kwa Mungu, tukifa tutakufa kwa Mungu. Kwa sasa kwa ajili ya muda sitaweza kusoma, lakini napenda hii nukuu ya Mkomunisti. Hiki ni kitabu cha Mtumishi Mwaminifu wa Yesu kilichoandikwa na William MacDonald, akiwa anasema kwenye kuna nitanukuu maneno machache, ila kama utaweza nitakisoma kwa wakati mwingine kwa ajili ya muda. Ni kwenye ukurasa wa 31, ameanzia kwenye ile aya ya 3, ameendelea mpaka ukurasa wa 32. Kwa uchache anazungumza, huyu ni kijana, ni mkomunisti. Anasema sisi wakomunisti tuko tayari kufa kwa risasi, tuko tayari kuachishwa kazi, kuishi kwa shida, lakini sisi wakomunisti tunajua jambo moja, kwamba tunatafuta ubinadamu na haki vitawale duniani, hata tukiuawa, hata tukifa. Anamwambia mpenzi wake kwamba, hebu nisome kwa uchache, hata kama sitaweza kumaliza chote, basi nisome kwa uchache. Anasema hivi: sisi wakomunisti tuna uwezekano wa kupatwa na majanga mengi. Tunaweza kupigwa risasi, tukanyongwa na tukakatwa katwa na kutupwa na kufungwa na kuzomewa na kufukuzwa kazini au kutumia njia yoyote ya kufanya maisha yetu kuwa magumu. Baadhi yetu watauawa au kufungwa. Tunaishi maisha ya kifukara. Sisi hatuna wakati au fedha za kwenda sinema au maigizo au tafrija kubwa. Ndio maana sisi kwenye harusi zetu hatufanyi masherehe mengi. Ni kijana ukuta kwa ufupi sana, yani kwa ufupi sana bila kutumia gharama nyingi. Nyumba nzuri, nyumba nzuri na magari mapya. Wengine watatuita uenda wazimu. Maisha yetu yametawaliwa na lengo moja, kuleta mfumo wa siasa ya kikomunisti ulimwenguni pote. Aya ya pili anasema hivi, aya ya 4 I mean, anasema hivi: sisi wakomunisti tuna falsafa ya maisha ambayo huwezi kuipata kwa fedha. Tunajua tunachokipigania. Tuna lengo la kuishi. Tunakubali kukosa mahitaji yetu madogo madogo kwa ajili ya kutaka ubinadamu duniani kote. Na hata kama maisha yetu yanaonekana kuwa magumu, na pia tunaweka matakwa yetu binafsi ya tunaweka samani, na pia Tunawekwa matakwa ya binafsi chini ya matakwa ya chama. Tunajipa moyo kwani tunajua kila mmoja wetu kwa mchango wake binafsi ajenga kitu kipya cha kweli na cha maana kwa ajili ya wanadamu wote. Anasema hivi, kuna jambo nilifanyalo kwa nia moja, nalo ni kuona ukomunisti unashinda. Ukomunisti ndiyo maisha yangu, shughuli yangu, dini yangu, binadamu wangu, mpenzi wa moyo wangu, mke wangu, msichana na mkate na hata nyama yangu. Naendelea kusoma, anasema hivi, mchana nashughulikia jambo hilo na njozi zangu za usiku ni hizo hizo. Na njozi zangu za usiku ni hizo hizo ninazozitetea. Jambo hili linakuwa ndani yangu kila siku. Halipungui siku, halipungui. Sorry. Jambo hili linakuwa ndani yangu kila siku. Halipungui siku zinavyoendelea. Yaani sio siku zinavyoendelea linapungua, ila jambo linakuwa ndani yake na halipungui siku zinavyoendelea. Hivyo siwezi kuanza hapa ndo nipo napataka. Hivyo siwezi kuanza urafiki, mapenzi au hata kuwa na maongezi na mtu ambaye hana uhusiano na nguvu hii inayoendesha na kuyaongoza maisha yangu. Ninapima watu, achukui rafiki yeyote, ninapima watu, vitabu, mawazo na matendo na kulinganisha na jinsi yanavyohusiana na ukomunisti na jinsi yanavyopingana au kupokea ukomunisti. Nimeshafungwa kwa sababu ya msimamo huu na niko tayari kuuawa kwa kupigwa risasi. Huyo ni mkomunisti, yuko tayari kuuawa. Je, mimi ambaye nina Mungu? Huyo ni mkomunisti anasema niko tayari kuona ukomunisti unatawala pote, hata kama nitauawa, nitafungwa, nitapigwa risasi, niko tayari. Kwa kusema hivyo, naweza nikawa nimesoma kidogo kama kigugumizi gugumizi nini, lakini najua jambo moja, nimeeleweka. Mtu mwenye nia njema amepata kitu hapo. Na kusema kwamba maisha ya watoto Mbarikiwa yanazidi kuwa hatarini ni kuona kwanza, ninavyoona hata kwenye clip tunazotoa hizi comment zinazokuja kuja, kuna mwingine ni comment jina lake na ameandika Zainabu, lakini sijajua ni msagaji, pengine ni mwanamke ni msagaji, au ni mwanaume ametumia jina hilo, au ni chawa tu ametumwa. Anasema wewe dawa yako akuteke nani, utakamatwa tu, utabakwa na itaishia hapo. Nikasema hivi, sio tu kubakwa, hata kuuawa, kwa sababu mtu anakufanyia unyama huo anakuwa hajajipanga tu kwa moja. Naona tu hata juzi Jumatano baada ya ibada, leo ni Ijumaa, mdogo wangu akatoka hapa ibadani, amekutana na genge la vijana tu barabarani, njiani kwenye kauchita ambako sio rahisi kuwakuta vijana. Hawaeleweki, wanamenyamenya simu. Amepita, wengine akaa mkono huu, wengine akaa mkono huu. Ameenda mbele, wanamfuata. Mmoja anamfuata, akaona nitembee haraka. Akajifanya amejishika hivi kama tembea, kama pozi ili asishtuke. Akashangaa mwingine amemfuata kwa haraka haraka nyuma, akakimbia. Anakimbia anamkuta mwingine kwa mbele. Sasa kwa rehema za Mungu walikuwa wanataka nini wanajua wao. Na huyo mtu amecomment mchana kwamba dawa yako wewe ni kubakwa. Alafu mdogo wangu anakutana na mambo kama hayo usiku saa 2, sio usiku sana, saa 2 wakati watu bado wapo hapo. Bado wapo hapo. Anatembea anafika mbele anamkuta wale wawili, akuwaona sura kwa makisoni kama sura zao zilikuwa, hakuweza kuzitambua ni sura ngeni ngeni. Lakini anatembea anafika mbele anawakuta wale, amekariri nguo zilizokuwa amevaa, anawakuta wapo wamesimama barabarani, ila asante palikuwa na watu sasa pale. Anakuta wapo hapo, shughuli anachokifanya eleweki, ni watu sura ngeni ngeni, wapo hapo anashikashika simu. Akajua hapa, na aliponiambia nikaunganisha hiyo comment ya huyo mtu. Nikaunganisha na comment ya mtu mwingine aliyesema hivi, unasema lija yote hakuna kurudi nyuma, njoo kwenye daraja sasa uone nitakachokufanyia. Sasa huyo mtu ni mtu ambaye yuko hisia anakufa. Kwa najua tunaishi kwenye namna ambazo ni hatari huku na kule na kule, lakini jambo moja ni hili. Tumeujua wokovu ambao umetusaidia. Hatushiki haki au hatuishi kwa haki, hatutetei binadamu kwa ajili ya faida Mbarikiwa. Hapana, tunaishi kwa haki kwa sababu ya faida yetu, kwa sababu ya wokovu uliotusaidia, na kwa sababu ya faida yetu na faida ya watu wengine, na faida ya taifa letu la Tanzania. Sio tu taifa la Tanzania, hata faida ya ulimwengu wote. Sasa huyu mkomunisti alikuwa tayari kumwacha mpenzi wake kwa ajili ya kutafuta ukomunisti utawale duniani, yani usawa utawale duniani. Je, mimi niliye na Mungu si zaidi?
Niliye na wokovu ambao sipiganii tu vurugu, napigania nikitamani nione tu usawa na ubinadamu kitawala kote. Ni zaidi. Nimeweza kusoma Mithali 28 mstari wa 13, nasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Afichaye dhambi zake baada ya kujua amekosa, amekosa kwa kumuumiza Mbarikiwa, kwa kumuondoa mtoto wake, alafu bado anaendelea kutafuta kumuumiza kwa kumpeleka huku na kule na kule na kule, hatafanikiwa. Ila achaye atubuye uovu wake atapata rehema. Anayetafuta kuwaumiza watoto wa Mbarikiwa ili iwe njia ya kumnyamazisha Mbarikiwa wa kimwili, mtoto wa kimwili ameshaondolewa, basi watoto wa kiroho tunaanza kuandama kwa namna nyingi na namna ngumu, hatapata rehema. Ila atubiaye uovu wake atapata rehema. Kwa sababu tukijua hata kama tukiondolewa, hata kama tukiuawa, lakini bado damu zetu hazitanyamaza. Ikiwa tu damu ya wokovu inafanya yote haya yanayoendelea, damu ya mtu mmoja tu, damu ya mwenye haki, wokovu tu mtoto mdogo ambaye hakuwa na hatia, ambaye mimi namfananisha na binti Yefta aliyekuwa tayari yeye apate madhara, lakini sio amuone baba yake akiwa anapitia magumu. Na mimi muda mwingine nasema ni kweli mdogo wetu ameondoka, inauma, lakini nikiona madhara na magumu anapitia baba kwa wakati huu, muda mwingine moyo unasema kwamba labda Mungu aliruhusu iwe hivyo, akijua anamwepusha na mengi. Kwa sababu kama ni sumu, mbona amecheza nazo wengi, mbona tumecheza nazo wengi, lakini Mungu ameweza kuturehemu. Mbona wakati wokovu anaumwa, mbona mwingine dada ambaye walikuwa naye kwenye ajali ili waje kusingizia kwamba ni ajali ilisababisha, mbona madhara yale, mbona ile shida iliyokuwa namna ile vile vile ilifanya mpaka wokovu ameondoka, mbona yupo mwingine ambaye alikuwa na wakati mgumu kama hivyo, mbona yeye amepona? Kwa hiyo ufahamu wangu muda mwingine nakubali kwamba ni kweli labda Mungu ameruhusu pia aondoke wokovu kwa namna hiyo ya kudhuriwa hivyo, na Mungu akaruhusu aondoke kwa sababu aliona kishindo kinachokuja mbele hataweza kuhimili. Lakini sisi Mungu ametupa tuweze, ametupa ruhusa ya kuendelea kuishi mpaka sasa, akijua tutaweza kuhimili kishindo hicho. Basi afichaye dhambi zake hatafanikiwa, ila aziungamaye atapata rehema. Hautaficha dhambi zako kwa kutufunga, hautaficha dhambi zako kwa kutuua, hautaficha dhambi zako kwa kutuwekea madhara yoyote, kwa kuweka madhara yoyote, kwa kutuumiza kwa namna yoyote, kwa kutufanyia unyama na ukatili wa namna yoyote, ila ukiungama dhambi zako na kuziacha utapata rehema. Hiyo ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosha mapito yote yaliyo ya uovu yaache, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Na ndiyo maana ya neno Maranatha. Heri mtu yule atakayekufa, heri mtu yule atakayeuawa, heri mtu yule atakayeteswa, heri mtu yule atakayefanyiwa ukatili, heri mtu yule atakayefanyiwa unyama, heri mtu yule afae sasa apate kupumzika baada ya taabu yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.